Ebana, wacha tutambae na records ambazo zinahusisha mchezo wa ngao ya jamii. Katika kipindi cha miaka 20 hivi kuna records zimewekwa na timu mbalimbali katika mchezo wa ufunguzi wa pazia la ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa hivi sasa tunaelekea katika mchezo wa ufunguzi wa pazia la ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2021 2022, ambako pazia hilo litakatwa utepe na mchezo kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Dar Young Africans. Miamba hii ya soka nchini Tanzania katika mchezo wa ngao ya jamii kuna records ambazo wamewahi kuziweka katika namna mbalimbali. Katika kipindi cha miaka 20 tangu 2001 mpaka 2020 kumepigwa michezo 16 ya ngao ya jamii, wakati mabingwa wanne peke yake wakitokea katika kipindi chote hicho, ikiwa na maana ya kwamba timu nne tu ndio zimefanikiwa kutwaa taji hilo: Azam FC, Mtibwa Sugar, Wekundu wa Msimbazi Simba na Dar Young Africans Wananchi. Kwa mujibu wa records, Simba ndio wababe wa taji hilo kwa maana ya kuwa wamelitwaa mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Simba wamechukua taji la ngao ya jamii mara 9, ilhali Dar Young Africans wakichukua mara 5, Azam FC mara 1 na Mtibwa Sugar mara 1. Wacha sasa tuitazame safari ya michezo ya ngao ya jamii ambapo mwaka 2001 Dar Young Africans walikuwa mabingwa walipocheza na Wekundu wa Msimbazi Simba, Yanga wakiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Lakini mwaka unaofuata 2002 Simba wakalipa kisasi kwa magoli 4-1 dhidi ya Yanga na kutoa taji hilo. 2003 Wekundu wa Msimbazi Simba tena wakampiga Mtibwa Sugar goli 1-0 na kutoa kombe hilo. 2004 hakuchezwa mchezo wa ngao ya jamii. 2005 ukarejea tena, Simba na Yanga wakakutana, Wekundu wa Msimbazi Simba wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. 2006 mpaka 2008 haukuchezwa mchezo wowote wa ngao ya jamii, lakini iliporejea mchezo hiyo 2009 Mtibwa Sugar alifanikiwa kutwaa taji hilo kwa magoli 2-1 dhidi ya Dar Young Africans. Na 2010 mchezo ulimalizika kwa sare kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wageni wa Dar Young Africans na mikwaju ya penati ikapigwa, Yanga akaibuka na ushindi wa penati 3-1. 2011 Simba tena akakutana na Yanga, Simba akiibuka na ushindi wa magoli 2-0. 2012 Simba akatwaa tena taji kwa kumpiga Azam magoli 3-2. Yanga akarejea tena katika usukani 2013, 2014. 2013 na 14 mara zote hizo Yanga alicheza na Azam, lakini 2013 akifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini 2014 akimpiga Azam magoli 3-0. 2015 Yanga akaendeleza ubabe wake mbele ya Azam, mchezo ukiamuliwa kwa mikwaju ya penalti 8-7, Yanga anakuwa bingwa. Azam 2016 uvumilivu ulimshinda na kumtandika Yanga kwa penati 4-1 na kutwaa taji hilo. Lakini Wekundu wa Msimbazi Simba akarejea sasa katika usukani mwaka wa 2017, 2018, 2019 mpaka 2020. Mara zote hizo nne amechukua mfululizo Simba. 2017 alimpiga Yanga kwa penati 4-5. 2018 alimpiga Mtibwa kwa magoli 2-1. 2019 alimpiga Azam magoli 4-2, lakini pia Namungo alikioga kichapo kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba 2020 kwa magoli 2-0. Mchezo wa mwisho huu ambao ulimfanya Simba akamilishe mfululizo wa kuchukua taji hilo la ngao ya jamii kwa mara 4 mfululizo. Tunaelekea katika mchezo wa ngao ya jamii ambao utapigwa Jumamosi tarehe 25. Nani ataibuka na ubingwa kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama Dar Young Africans? Endelea kuwa karibu na mitandao ya kijamii ya Wasafi Media, lakini pia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Huko utapata kila tukio kuelekea katika mchezo huo wa dabi. Mimi ni Heavyweight Jackson Joseph Msabaha, mwenzangu ni Jacob Kasanga.